Watu wangu ni aje? The Kenyan American Home hapa hivi mazena. Hey, welcome, welcome to my YouTube channel, The Kenyan American Home. If this is the first time you're joining us, karibu sana. Welcome, welcome, welcome. And feel at home, feel at home mazee. Thank you so much for my members, alafu my subscribers mazee. Thank you for returning, returning, returning. Hey. So, hey, today, leo nataka tuongee about visit visa. Na sana sana tuongelelea about unakuja hapa na visit visa. Juu kuna kitu I think watu wengi wanajaribingi, but ni kujaribu ama saa ingine hata nikifikiria hiyo kitu nafikiria in terms of unaona game ya Aviator. Game ya Aviator inakuanga rigged. Unaona vile wase wakicheza Aviator huwaga wanafikiria mtu wangu mimi ndacheza Aviator alafu nikue niomoke. That is the same way na msee anaenda kujaribu kutafuta visit visa na hana travel history. What do you mean? Hey, travel history ni muhimu sana. Yaani ukuwa ati mazee unaenda embassy ya America, unaenda kuambia nataka kuvisit America. One of the first logical question inakujanga, okay, unataka kutoka Kenya ukuje mpaka America. But in between Kenya na America kuna mahali kwingi sana. Na one of the things wanatakanga kujua ni okay, umeenda wapi kwingine? Kwa sababu unataka tukupatie visit visa. Umeenda wapi kwingine? Yani tuone wewe ni mtalii. Wewe umeenda conferences wapi kwingine? Unataka kukuja kama tourist, where have you toured before hii America? Na most likely kama utasema no, sijaenda mahali, ujue wewe chances za kupewa visa mtu wangu ziko pretty much close to non-existent. Last year 2024, refusal rates za visit visa zilikuwaga 63 point something percent. 63%. That means chances za kupewa visit visa Kenya zilikuwaga 37%. Hiyo ni mtu tu ameenda hizo visa hizo kupeana last year walikuwa wanapeana only 37%. That means for every 100 people wanaenda pale kutafuta visit visa, only 37 wanapewa ama 36. Very low, very low. Imekuwa the lowest, the highest refusal rate in a minute. Hiyo mwaka ingine ilikuwaga before ifike 63, hiyo mwaka ingine I think ilikuwa 58 ama kitu kama hiyo. So refusals zilikuwa very high. Sasa acha nikuambie chances za kuenda visit visa bila travel history, refusal rate yako mtu wangu inapanda from 63% inaingia to about 95%. 95% chance utanyimwa visa ukienda bila travel history mtu wangu. Sasa haja gani urisk? Haja gani urisk kupoteza hiyo fee ya $185? $185 kunao si pesa mingi kwa watu, but $185 kwa especially wa Kenya, hiyo ni pesa mingi bana. Hiyo ni anywhere from 20 what, anywhere from, depending on exchange rate ya dollar, anywhere from 24,000 to like 30,000 depending on the exchange rate. Hiyo si pesa kidogo tu unaenda tu kutupa hivyo blindly, na unajua chance ya kupata hiyo kitu ni pretty much non-existent. Now, don't get me wrong, kuna anomalies. Anomalies ni nini? Anomalies ni vitu ambavyo as in haikuenda according to hiyo. Kuna anomalies, kuna watu wameenda hiyo embassy bila travel history na wakapewa visa. Anomalies. Kuna watu lakini ni kidogo. Wanaita wazungu hapa wanaita unicorn. Kitu haionekani, kitu ni nadra kuiona.
So what am I trying to say? I'm trying to say, mtu wangu, if target yako, no, majority of Wakenya na Watanzania na East Africans na the rest of the world wanakuja America, wanakuja na visit visa. That is the majority. It has been for the longest time. Watu wengi wakiingia America wanakuja na visit visa. Na if you want to be counted as one of them, miongoni mwao, before you apply visit visa, my friend, tafadhali make sure uko na travel history. Kwa sababu very often hiyo ndio swali wanakuuliza ukienda pale embassy. Kwa sababu pale kwa DS-160 ukijaza unaulizwa, where have you been? Countries gani umekuwa for the last 5 years? Na si ati uli travel sijui ati 10 years ago, hapana. Pale kwa DS wanakuuliza the last 5 years umetembea wapi? Na hiyo kitu kama ni blank, mtu wangu, utaenda ulizwe where have you been the last 5 years? Umwambie ati nowhere, I haven't been out of Kenya. My friend, hiyo itakuwa most likely one of the last questions umeulizwa, kwa sababu utasikia mzungu ametana amekwambia immigration nini ati siku hizi wanakuambia immigration laws are very strict and unfortunately hatuwezi kupatia visa bila travel history. Kuna visa unaangaliaga hivi na tu vitu tunafaa kumeet kando na hata achana na bank statement, achana na hizi mavitu zote, achana na ka invitation umepewa na nini, unaenda na visit visa, tengeneza travel history, very important, kwa sababu more likely than not hiyo itakuangusha ukienda pale kwa embassy. I hope hii video itasaidia mtu, either ikusave save hiyo pesa, tembea mtu wangu. Afadhali hata usemage, afadhali hata uende ujaribu visit visa na umekuwa Tanzania na Uganda kuliko uende kujaribu na hata hujai toka nje ya Kenya. Eh? Hey. Now it is very unique kama unajua kuna vile nimewaambia anomalies. Unaweza kuwa mtu wangu, kuna ka conference haikuagi anywhere else. Hiyo conference iko Kenya na America peke yake dunia mzima. In that case uko na valid reasons za kwenda kuambia travel ni travel why, na hii conference iko tu Kenya na America, hakuna mahali kwingine. Travel history unaweza ponea na conference kulingana na reason yako, but most of the times wanakuulizanga, okay, unaenda hii conference, umekuwa conference gani, ngapi kama hizi, ni ngapi umeenda? Na sasa conference ndio at least inaweza kukusaidia kama umeenda sasa Tanzania, Uganda. Even though Tanzania, Uganda, mtu wangu, technically hazicount kama ati travel history, but tuseme una apply kitu kama nini, B1 conference, na useme nimeenda conferences hizi regions zote Kenya, nimeenda conferences Tanzania, nimeenda hizi conferences Uganda, na sasa hii conference, the next place itakuwa held ni America. Kuna uto tu reasons unaweza kuja na mtu wangu, lakini purely kama unaenda tourism, kama unaenda kuvisit, mtu wangu, jenga travel history kwanza before uende kuapply hiyo kitu. Maze chukua, enda Dubai, not expensive kwenda Dubai. Ukienda Dubai unaweza ruka mahali kwingine. Chukua hata basi, mtu wangu, teremuka. Kuna hizo road trips watu hupiga wanaenda mpaka South Africa. Gongewa tu muhuli kadhaa, stamps kadhaa, at least wanaona huyu ni jamaa ametembea. Jenga travel history before you apply visit visa. Now unaweza kuwa na travel history poa, but hiyo bado haikuguarantee utapata visa. Hey, hii America kwani ni aje sasa? Sasa unatuambia okay, ukienda bila travel history utanyimwa. Sasa unatuambia tena ukijenga travel history unaweza tena unyimwe. Unaweza enda na travel history yako mzuri sana na unyimwe, kwa sababu kuna vitu mingi pia sana Kuna vitu mingi sana hii America, sijui kwa nini wanatakaga kuifanya ifeel kama ni heaven. Lakini slowly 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 slowly, kitu ya maana sana before hata uingie, unaweza enda mtu wangu bila whatever, uende hata bila statement, bila nini, bila travel history, but usiwahi ingia hiyo embassy bila preparation mtu wangu. Go prepared. Enda kama unajua DS yako, DS 160 yako inside outside, vile umeijaza unaijua hivi, yani kama hata umeicram iko hapa. Zile maswali utaulizwa unajibu according to vile ulijibu hapo. Hiyo inaweza kukua preparedness, the way you are prepared, it can go a long way. Tunapata, mimi najua hao anomalies walienda wakapewa visit visa bila travel history, but wao najua ni wale nilifanyisha mock interview na nilijua ni wasichana walikuwa very prepared, very prepared kwa hiyo interview. Na hiyo ndio inaweza kukusaidia preparedness mtu wangu. Lakini other than that usirisk haki. Hii kitu inakaa kama matrix. Okay, ati watu tufanye hivi, alafu hivi na hivi, sasa ni aje mtu wangu? Ni kujaribu mtu wangu. Lakini before uingie kwa hiyo consular, make sure uko prepared kupiga hiyo interview mtu wangu. Make sure you find somebody amekupigisha mock interview. Mtu amekuuliza maswali vile wanaulizaga, anakugauge vile unajibu. Nawaambiaga very important. Yeah. Ukikosa huyo mtu mufanyisha mock interview, lakini mufanyisha watu elite hapa, members, as long as wewe ni member elite, mock interview mimi na wewe tunaanguka nayo. Anguka nayo. Ati anguka nayo. Ni hivyo watu wangu. Haya. Biding ding ding. Shukran sana for the love and the support. Kama kawaida, kama dawa, mimi nawapenda maze. Nashukuru ma members, nashukuru ma subscribers. Na if you are new here, usitoke kama hujapiga like, follow this channel mtu wangu, stay locked. Kwa sababu information lazima tufloishe mtu wangu. Haya, nawapenda sana. Until next time. Peace.